Karibu Tuzo Online.
Uhali gani na karibu sana. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale. Kama bado huja subscribe, nikumbushe kusubscribe kwa sababu tuna mengi sana ya kukujulisha ya michezo nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Of course, mnyama tayari yupo Morocco na mchezo ni kesho dhidi ya Wydad Casablanca. Na hapa ni mahojiano maalum ya Juma Mgunda na Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba. Juma Mgunda amezungumza mengi sana, maswali ambayo pengine unatamani kuyasikia majibu yake. Moses Phiri amepona lakini haonekani kupewa nafasi. Kwa nini? Hali ya kikosi cha Simba, kuna mtu yoyote ana majeraha kuelekea mchezo huo? Hali ya kisaikolojia wachezaji kutokana na mashabiki wa Wydad Casablanca. Anakuambia hata walipokuwa Dar, Wydad walionyesha wana mashabiki wa aina gani. Wapo nyumbani lakini mashabiki wakaonesha mfano wa namna Wydad Casablanca walivyo. Hapa anajibu majibu kwa kifupifupi sana kwa sababu mahojiano kamili yanapatikana kwenye Simba app, lakini na imani ukiyasikia hapa yale ambayo anaongea ni majibu tosha na utakuwa unafahamu kuelekea mchezo huo klabu ya Simba imejiandaaje. Msikilize hapa mwalimu Juma Mgunda akizungumzia mchezo huo dhidi ya Wydad Casablanca.
Tujalie maandalizi yakoje kuelekea mechi yetu ya kesho.
Yaani kweli tunacheza mechi moja muhimu ambayo sio muhimu tu wa kawaida, ni muhimu wa kipekee.
Tumeshacheza na Wydad mechi ya kwanza pale nyumbani Dar es Salaam, tukapata ushindi wa goli 1-0. Kiufundi tumewaona ni wapinzani wa aina gani?
Yale mazuri ya kwao mengi tumeyachukua na tumeyafanyia kazi.
Ni kwa kiasi gani tuna tahadhari kubwa kwake?
Mtu yoyote akiwa nyumbani kwake lazima atakuonyesha ubavu wake ulivyo.
Tujalie hali zao za kiafya, wote wako timamu ama kuna mwenye mashaka mashaka?
Mpaka tunatoka sasa hivi tunazungumza mimi na wewe hapa, wachezaji alhamdulillah wako vizuri, ari yao iko juu.
Lakini mkikaa na mwalimu Robertinho, fikra yake anaelezaje kwamba tunakwenda kujilinda ama tukacheze tushambuliane?
Kama ulivyosema, siri ya jandoni haitolewi, ni mwiko.
Ya jando. Ndio.
Lakini
Mwalimu Moses Phiri General, tangu ameumia mechi ya ligi kuu kule Kagera, hatujamuona tena hapa katikati.
Ni kweli, na hayo ni maswali mengi. Wewe ile swali lako itakuwa labda 3,000. Lakini wengi hawajui kwamba aliumia kiasi gani.
Ndio.
Moses aliumia.
Yeah.
Aliumia sana. Kubwa tunamshukuru kwamba amepona, yuko kwenye utimamu wake. Sasa hivi kitu ambacho hata mwalimu na technical bench tulizungumzia kwa mmoja wetu.
Ni kwa namna gani mmewaandaa kisaikolojia wachezaji na pressure ya mashabiki?
Ni kweli, bahati nzuri hata mfano tulionyeshwa tulipokuwa kwetu, tumecheza kwetu na mfano wakatuonyesha.